We are greatly disappointed. So we are saying the government did not honor us, and therefore we are saying we are going to go on a strike.
Ndiyo matamshi ya hivi punde kwa serikali ikiwa mradi wa kuwapatia watoto vipakatalishi utaendelezwa. Walimu sasa wanaitaka serikali kusitisha mradi huo huku wakitaka nyongeza ya mishahara.
We are asking the national office to plan the way we are planning. We are also arranging, organizing on the grassroots the best way to approach this government.
Katibu huyo pia amewataka walimu kujitayarisha kwa mgomo mkuu huku akiwataka maafisa wakuu kuweka mipango kabambe kuhakikisha mpango huo unafaulu punde tu walimu watakapogoma.
There's a whole issue of teacher salary. There's a whole issue of inadequate adequacy in terms of teachers' numbers. There are very few. There's a shortage of teachers. So I don't think giving a laptop to a school that doesn't, a laptop to a child in a school that doesn't have teachers is the best way to go.
Mbunge wa Bondo Gideon Ochanda alikashifu serikali akisema kuna mahitaji mengi ya kimsingi katika shule nyingi humu nchini ambayo hayatimizwi.
Rather look at how to address teachers' issues first, address other issues like the way classes are crammed, there are very many children, look at certain levels of infrastructure. Because I don't see the need of giving a laptop to children who are under a tree.
Hata hivyo, Ochanda amewahimiza walimu kushiriki kikamilifu katika mashauriano na serikali kuhusu matakwa yao ya kuendelea na mgomo kama suluhu ya mwisho ikiwa serikali haitowatilia maanani kilio chao. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.